우리가 어떻게 구원을 받았는가라는 걸 정확하게 알아야 되겠죠.
Lazima sisi tufahamu kwa usahihi huu wokovu tumeupataje.
오늘 에베소서 2장 8절 9절 말씀에 보면은
Ukiangalia maandiko ya leo Waefeso 2:8-9,
너희는 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 받았다 이렇게 기록하고 있습니다.
neno la Mungu linasema ninyi mmepata wokovu kwa imani, kwa neema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani.
자, 하나님의 은혜로 구원을 받게 된 거죠.
Tumepokea sisi wokovu kwa neema ya Mungu. Maana yake
저는 하나님 말씀을 계속 들으면서 아, 내가 그리스도가 필요한 사람이구나 라는 게 깨달아졌어요.
naposikia neno la Mungu naweza kugundua kumbe ni mtu ambaye ninamhitaji Kristo. Niligundua hata mimi hivyo,
그리고 그리스도를 믿게 되고 그리스도를 영접하게 됐죠.
nikamwamini Kristo na nikampokea huyo Kristo siku moja.
그래서 오늘 이 믿음, 이게 나에게서 나온 것이 아니고 하나님의 선물이다 이렇게 말씀하고 있습니다.
Neno la Mungu linatuambia hata hii imani haijatoka kwangu au kwetu, ni zawadi ya Mungu, ni kipawa cha Mungu kwangu.
그리고 오늘 이 말씀에 보니까 행위에서 난 것이 아니니 누구든지 자랑하지 못하게 함이라.
Alafu leo kwenye maandiko la Mungu anasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu kwa huo wokovu.
내가 뭐 한 게 없어요.
Hakuna ambacho mimi nimefanya kweli, kwa neema ya Mungu tu.
하나님의 은혜로 또 믿음도 선물을 주셨어요.
Na pia neno la Mungu atuambia hata hiyo imani ametupa sisi kama zawadi.
그러니까 내가 자랑할 게 없어.
Ndio maana sina cha kujivuna chochote mimi basi.
그리스도밖에 자랑할 게 없는 거예요.
Sina cha kujivuna zaidi ya Kristo.
Kumsifu Kristo tu.
Nachoweza kufanya ni kumsifu Kristo.
저와 여러분들이 다 그리스도가 필요한 사람이었어요.
Mimi na wewe ni watu ambao tunamhitaji Kristo. Tumekuwa watu ambao tunamhitaji Kristo.
말씀을 통해서 그리스도를 만난 사람,
Ni watu ambao tumekutana na Kristo kupitia neno la Mungu.
그리스도를 자랑하는 사람.
Ni watu ambao tunapaswa kujivuna kwa namna ya Kristo, au tujivune kwa namna ya Kristo.
이런 사람이 세상에서 가장 아름다운 사람이에요.
Mtu ambaye ni wa namna hiyo ni mtu ambaye ni mzuri, beautiful kuliko wengine wote kwenye ulimwengu.
우리가 바로 그런 사람이에요.
Sisi ni watu wa aina hiyo eti.
아멘. 그리고 이런 사람이 모인 장소가 가장 아름다운 장소예요.
Alafu eneo ambalo watu wa aina hiyo wamekusanyika ni eneo zuri kuliko maeneo mengine yote.
이 세상에 뭐 멋있는 아름다운 그런 장소가 많이 있잖아요.
Kwenye ulimwengu jamani, kuna maeneo mengi mazuri yanayovutia mengi, si ndio?
오늘 아침에 내가 기도하는데, 여기 앉아서 기도하는데
Leo asubuhi nilikuwa naomba Mungu. Kwa nimekaa pale naomba Mungu asubuhi.
여기가 이 세상에서 가장 아름다운 곳이고
Hili eneo kumbe ni eneo zuri kuliko maeneo mengine yote kwenye uso wa nchi.
저와 여러분들은 이 세상에서 가장 아름다운 사람들이구나.
Mimi na wewe tumekuwa watu wazuri kuliko wengine wote kwenye ulimwengu kwa namna hiyo.
왜?
Kwa nini?
하나님의 은혜를 받았잖아요.
Tumempokea Mungu kwa neema, tumepokea neema ya Mungu sisi, si ndio?
아이고, 나는 그리스도가 필요한 사람이구나.
Kumbe ni mtu ambaye anamhitaji Kristo. Nikagundua siku moja.
이걸 깨달은 거예요.
Nimegundua kitu hichi.
그리고 그 그리스도를 만난 거예요.
Alafu nimekutana na yule Kristo.
영접한 거예요.
Nikampokea huyo Kristo.
하나님 은혜요.
Ni neema ya Mungu hiyo.
Bwana asifiwe. 그리고 이제 그 그리스도를 누리는 사람이 된 거예요.
Sasa naenda kuishi maisha ya kumfurahia huyo Kristo sasa.
가장 아름다운 사람. 옆에 사람하고 인사합시다.
Msalimie jirani yako.
당신은 이 세상에서 가장 아름다운 사람입니다.
Mwambie wewe ni mrembo kuliko wote kwenye ulimwengu.
어떻게 구원을 받았는가?
Umepataje wokovu wewe?
그러면은 구원이란 뭔가?
Basi kama ni hivyo sasa, huu wokovu ni nini?
이게 오늘 우리가 읽은 이 성경에 잘 말씀하고 있습니다.
Maandiko ambayo tumeyasoma leo yanaelezea vizuri sana jambo hili.
Matatizo ya nyuma, 과거 문제가 해결이 된 게 구원이요.
Kusuluhishwa kwa matatizo yetu ya nyuma tunaita wokovu.
아멘. 왜 그러냐면요, 이 과거 때문에 과거가 해결되지 않으면은
Kwa nini? Mambo ya nyuma yasiposuluhishika kwangu,
이게 현재도 문제가 계속 진행될 수밖에 없어요.
haya matatizo hayatakuwa na budi bali kuendelea hata kwenye muda wa sasa hivi.
그리고 미래에도 문제가 와요.
Alafu hata kule mbele kwenye future matatizo haya yataendelea kutokea.
구원은 한마디로 과거, 현재, 미래 모든 문제 해결이 구원이요.
Wokovu kwa neno moja ni suluhisho la matatizo yaliyopita, ya nyuma, ya sasa na yajayo, yale ya mbele. Kifupi.
Bwana asifiwe. 자, 그러면은 우리의 과거 문제가 뭔가?
Basi kama ilivyo matatizo yetu ya nyuma yatakuwa ni nini? Ni yepi sasa?
어떻게 보면은 자, 우리가 태어나기도 전에
Ukitazama vizuri utagundua hata kabla sisi hatujazaliwa,
우리가 엄마 뱃속에 이렇게 잉태되었을 때,
wakati mimba zetu zimetungwa tumboni mwa mama zetu,
그때부터 사실은 문제를 가지고 있었다고 성경은 이야기를 하고 있어요.
Biblia inatuambia mpaka wakati ule, tangu wakati ule matatizo yalikuwa ndani yetu.
하나님을 떠난 그런 상태에 있었다는 거죠.
Tulikuwa kwenye hali ya kuachiana na Mungu.
오늘 에베소 2장 1절에 보면은
Leo ukiangalia Waefeso 2:1,
너희의 허물과 죄로 죽었던 너희를 이야기하고 있잖아요.
nanyi mliokuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
여기서 죽음이라는 거는 영적인 죽음을 이야기하는 거예요.
Kifo kinachoelezewa hapa ni kifo cha kiroho kinaelezewa hapa.
Bwana Yesu asifiwe. 우리 인간은 하나님과 함께 살아야 되는 거예요.
Sisi wanadamu tunapaswa kuishi pamoja na Mungu jamani.
그게 생명이라.
Huo ni uzima.
영적인 생명.
Uzima wa kiroho.
물고기는 물속에 살아야 되잖아요.
Samaki anapaswa aishi ndani ya maji, alafu mti uishi ardhini.
나무는 땅속에 살아야 돼. 새는 하늘을 날아다닐 때 행복하다니까.
Ndege anakuwa na furaha anaporuka angani kwa mbawa zake.
이제 사람은 영혼을 주신 거예요.
Lakini mwanadamu akapewa roho peke yake
하나님과 함께 살아야 돼.
ili aweze kuishi pamoja na Mungu.
그때 진짜 행복한 거예요.
Wakati ule mwanadamu anakuwa na furaha ya kweli,
모든 것을 다스리고 정복할 수 있는 거예요.
anaweza kutawala vyote na kutisha vyote na kumiliki vyote.
우리가 엄마 뱃속에 있을 때부터 사실은 영적으로 죽은 상태로 이렇게
Tangu tumboni mama zetu kwa tupo kwenye hali ya kifo cha kiroho sisi.
중요합니다.
Jamani, hichi ni kitu cha muhimu.
그래서 신분이 죄인이라, 죄인.
Kwa cheo chetu ni wenye dhambi tukawa.
하나님을 모르는 게 죄입니다, 여러분.
Jamani, kutomfahamu Mungu ndiyo dhambi.
근데 이 죄 때문에 계속 저주와 재앙이 오게 된 거예요.
Lakini kwa sababu ya hiyo dhambi, laana na maafa yanamkuta mwanadamu.
너희는 너희 아비 마귀에게서 났으니.
Ninyi ni baba yenu Ibilisi.
이게 영적인 상태인 거죠. 우리 영적인 상태.
Hiyo inaelezewa hali ya kiroho ya mwanadamu.
이게 우리의 과거,
Hayo ni mambo yetu ya nyuma.
영적으로 볼 때.
Kiroho tukiangalia.
Bwana Yesu asifiwe. 요 문제가 해결되지 않으면은 현재 문제가 해결이 안 돼.
Matatizo haya ya nyuma yasiposuluhishika, matatizo ya sasa hayawezi kusuluhishika.
에베소서 2장 2절로 3절 오늘 이야기하고 있잖아요.
Leo Efeso 2:2-3 inatuambia vitu hivi.
그때에 너희는 그 가운데 행하여 이 세상 풍속을 따르고
Nanyi mko katikati ya hayo kwa kumfuata kawaida za huu ulimwengu,
공중 권세 잡은 자를 따랐으니
kumfuata yule mkuu wa anga, mwenye mamlaka ya anga.
지금 불순종의 아들들 가운데서 역사하는 영이라.
Na nyinyi mpo kwenye hali ya watoto wa hasira kama na hao wengine wa kutokuwa na utii.
영적인 존재이다. 영적인 존재.
Maana nini? Kiumbe cha kiroho mwanadamu.
사단.
Shetani yupo.
사단을 따라갈 수밖에 없는 거예요.
Unakuwa una budi bali kumfuata tu shetani mwanadamu.
왜? 사단에게 잡혀있기 때문에.
Kwa nini? Kwa sababu umekamatwa na shetani, ndio maana.
눈에 보이지 않는 이 사단에게 장악돼가지고
Anakamatwa na shetani ambaye haonekaniki kwa macho mwanadamu.
우상 숭배를 할 수밖에 없는 거예요.
Anakuwa hana budi bali kuabudu sanamu huyu mwanadamu.
물고기는 물속에서 사는 것처럼 사람은 하나님을 만나야 되는데 하나님 만날 수가 없는 거예요, 이게.
Samaki kama anavyoishi majini, mwanadamu anatakiwa akutane na Mungu, lakini anakuwa kwenye hali ya kutokutana na Mungu mwanadamu.
그러니까 하나님 대신에 우상을 섬기는 거예요, 우상을.
Kwa anaabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu.
우상 종류가 많습니다.
Jamani, sanamu ziko za aina nyingi sana.
그러면은 정신 문제가 올 수밖에 없어요.
Matatizo ya kiakili yanakuwa hayana budi bali kumkuta tu huyu mwanadamu.
육신 문제에 걸릴 수밖에 없는 거예요.
Anakukamatwa na matatizo ya kimwili, anakuwa hana budi bali kukutwa na matatizo ya kimwili tu mwanadamu.
그리스도께서 이 사단의 권세를 완전히 끝내버리신 거예요.
Kristo alimaliza mamlaka ya shetani.
미래 문제.
Matatizo ya mbele.
자, 이 과거 문제가 해결이 안 되니까
Sababu ya nyuma yasuluhishiki.
현재 문제가 이렇게 살 수밖에 없는 거죠.
Matatizo ya sasa mwanadamu hana budi bali kuishi hivi tu.
구원받지 못한 사람은.
Watu ambao hawajapata wokovu lazima tuwape majibu wale watu sisi.
이 사람들에게 답을 줘야 돼, 우리가. 그럼 미래는 어떻게 됩니까?
Sasa mbele hii inakuwaje?
사람이 한 번 죽는 것은 정한 이치요, 그 이후에는 심판이 있을 것이다.
Kama ilivyoamuriwa kwa mwanadamu kufa ni mara moja, na mara baada ya kifo ni hukumu.
Siku ya kuzaliwa kuna utaratibu, lakini siku ya kufa hakuna utaratibu. 사람은 한 번 다 죽게 돼 있어.
Mwanadamu lazima atakufa mara moja.
그런데 그게 끝이 아니요, 이게.
Lakini kifo hicho sio mwisho wa mwanadamu.
우리 육신은 흙으로 만들어졌죠.
Miili yetu imetengenezwa kwa udongo jamani.
하나님 말씀에 흙으로 돌아갑니다.
Tutarudi udongoni kama neno la Mungu linavyosema, ardhini.
근데 영혼은
Lakini roho zetu
흙으로 돌아가는 게 아니에요, 이게.
hazirudi ardhini kamwe.
영혼이 있단 말이에요, 영혼이.
Ni za milele hizi.
하나님 만나지 못한 사람은 자, 사단에게 속한 사람이죠.
Wale ambao hawajakutana na Mungu wako chini ya miliki ya shetani.
지옥을 만들어요, 지옥을.
Jehanamu ipo imetengenezwa.
거기서 영원히 고통당하는
Watapata machungu na mateso kule milele hata milele.
거예요. 그걸 예수님이 직접 말씀했다니까?
Kitu hicho Yesu alikiongea yeye mwenyewe moja kwa moja.
직접 말씀했다니까.
Aliongea moja kwa moja.
꼭 찾아보시기 바랍니다.
Tafuteni haya maandiko Luka 16:19-31.
Bwana asifiwe. 지옥에서 영원히 고통당하는 거예요.
Jehanamu kule anapata machungu milele hata milele mwanadamu huyo.
죽고 나면은 기회가 없어요, 이제는.
Jamani, mara baada ya kufa hakuna nafasi tena, hakuna opportunity tena.
살아있을 동안에
Wakati uko hai, wakati unaishi,
구원을 받아야 되는
lazima upate wokovu kipindi hichi.
거예요. 영혼이 구원을 받아야 되는 거예요.
Lazima upate wokovu wa roho yako.
Bwana Yesu asifiwe. 영적으로 생명을 얻으면은
Ukipata uzima huu kiroho, unaweza kutoka hapa.
여기서 빠져나오는 거예요. 그리고 오늘 2장 7절에 보면은 천국에 가고 또 오는 여러 세대의 증거가 나타난다.
Alafu kiangalia maandiko yale yanasema huyu mtu atakwenda mbinguni, alafu naye mambo yatadhihirika kwenye zama zinazokuja huko mbele.
자, 여기 보니까 이는 그리스도 예수 안에서 우리에게 자비하신 그 은혜의 지극히 풍성함을 오는 여러 세대에 나타내리라 합니다.
Kiangalia ile andiko. Ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
진짜 우리 자녀들이 이 구원을 알잖아요.
Kweli watoto wetu hawa wakifahamu injili hii, wokovu,
오는 여러 세대에 이 축복이 나타나는 거예요.
kwenye zama zinazokuja za kule mbele ndefu sana, hizi baraka zitadhihirika kwao na vizazi vyao vinapokuja watoto wetu.
아멘입니까?
Amina jamani.
잠이 잘 옵니까?
Au kausingizi kana kujia,
만다지가 탁 생각납니까?
au unawaza mandazi sasa hivi hapo.
아멘입니까?
Amina jamani.
그럼 우리 아키나 마마들 이거 자꾸 기도하라니까, 자녀들을 위해서.
Ndio nasema kina mama, kamateni kitu hiki muombe kwa ajili ya watoto wenu.
심는 대로 거두잖아요.
Neno la Mungu linasema apandacho mtu ndicho atakachovuna, si ndio?
말하게 심으면 말하게 나와.
Ukipanda maharage utavuna maharage.
마인디 심으면 마인디 나와.
Ukipanda mahindi utavuna mahindi.
초코로 심으면 초코로 나와.
Ukipanda choroko utavuna choroko.
저렇게 Bwana asifiwe. 이 하나님 말씀을 심으라니까.
Panda neno la Mungu kwa watoto wako.
말 좀 알아듣는 애들은 좋잖아. 말 여기 심어.
Au wanaoelewa sasa hivi tayari, anza kuwapandikizia hata wale wengine.
말 못 알아듣는 애들 있잖아.
Wapo ambao hawaelewi.
그런 애들에게는 기도로 심어. 엄마가 믿음으로.
Wale wapandikizie kwa maombi kama mama, kwa maombi neno la Mungu.
가장 큰 축복이요, 이게.
Hiyo ni baraka kubwa kuliko zote.
Bwana Yesu asifiwe. 자, hitimisho.
Hitimisho.
그리스도 안에 모든 축복을 우리가 다 받은 거예요, 사실은.
Ndani ya Kristo tumepokea kikweli baraka zote sisi ndani ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. 진짜 그리스도를 알잖아요. 이 구원을 알잖아요.
Tukifahamu huyu Kristo na huu wokovu kweli sawa sawa,
게 별로 필요가 없어.
Tutahitaji vitu vingine tujue,
별로 부럽지도 않아.
wala hatutaonea wivu vitu vingine.
세상의 기준하고 바뀌는 거예요, 이게.
Standard yetu na ya ulimwengu inabadilika wakati ule.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 다우디가 고백했잖아요.
Ndio maana Daudi alikiri namna hii
Bwana mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu.
kitu.
할렐루야.
Amen.
아, 진짜 그렇다니까.
Kweli mambo yanakuwa hivyo yetu wakati huo.
선교사님은 좀 그래도 세상을 좀 많이 살아봤잖아.
Mimi jamani, kama missionary nimeishi maisha marefu kidogo kuliko watu wengi hapa.
그리고 또 어디 많이 가봤잖아.
Na pia nimeenda maeneo mengi zaidi ya watu wengi hapa.
그리스도 최고야.
Nikwambie ukweli, Kristo ni best kuliko vyote hivyo.
진짜 이 말씀 그냥 붙잡으라니까.
Kamata neno la Mungu ili kama agano kwako.
내 안에 이거 심어.
Nipandikize ndani yangu kitu hichi.
Bwana asifiwe. 그래서 자, 이 구원 안에 모든 것을 다 주셨는데 이걸 누려야 되는 거야.
Ametupa vyote, ametupa vyote ndani ya huu wokovu. Tunapaswa kufurahia vitu hivi.
자, 신분을 누리고 권세를 사용하고
Furahia cheo, alafu tumia mamlaka.
우리 삶의 이유가 뭡니까?
Sababu ya maisha yetu ni nini jamani?
세계복음화.
Uinjilishaji wa dunia.
이게 나의 성공이라.
Haya ndiyo mafanikio yangu.
Bwana Yesu asifiwe. 다른 게 성공이 아니요.
Mafanikio yetu sio mengine jamani.
기도가 되고 지금 성공한 사람이라 이거.
Uwe mtu ambaye umefanikiwa kwa namna ya maombi namna hiyo.
다른 거 하지 말라니까.
Usifanye kitu kingine, nakwambia.
요게 완전히 각인뿌리 체질되도록.
Weka uchapaji mizizi na tabia kabisa hapo,
요게 딱 체질되도록.
ili iweze kuwa tabia kwako, ili popote pale utakapoenda, hata kama uende popote pale,
어딜 가더라도 24 hours.
masaa 24 yawezekane.
집에 있을 때든지 교회에 있을 때든지 현장에 있을 때 항상
Aidha unapokuwa nyumbani, unapokuwa shamba la Bwana, unapokuwa popote pale.
이유가 뭐냐?
Sababu ni nini?
세계복음화.
Uinjilishaji wa dunia.
World Evangelization.
Uinjilishaji wa dunia, world evangelization.
세계복음화를 위해서 자, 흔들리지 않는 응고매가 돼야 돼요.
Tuwe ngome ambazo hazitikisiki kwa ajili ya uinjilishaji wa dunia, world evangelization.
이게 세계복음화를 1천만 개가 필요한 거예요.
Tunahitaji ngome kama milioni 100 hivi kwa ajili ya uinjilishaji wa dunia.
미야. 전 세계 현장에.
Mashamba yote ya huu ulimwengu.
뉴랜드 이제 끝났어요.
Hapa ni tayari mambo yamekwisha.
히모 끝났어요.
Kule Himo tayari mambo yamekwisha.
마랑구 끝났어요.
Kule Marangu tayari mambo yamekwisha.
계속 말씀 듣고 여러분들이 든든한 망대로 세워지면은
Yaani neno la Mungu na kuimarishwa kama ngome ambazo ni imara,
끝났어요. 이제 바뀌는 거예요.
mambo yanabadilika na mambo yanakuwa yamekwisha kule.
탄자니아 바뀌는 거예요.
Tanzania inabadilika hii.
아프리카 바뀌는 거예요.
Afrika inabadilika hii.
저주 다 끝났어요.
Laana zote zimekwisha.
Bwana Yesu asifiwe. 다 끝났어요.
Mambo yamekwisha.
그래서 예수님이 뭐라고 했습니까?
Yesu ndo maana anasemaje?
Imekwisha.
Imekwisha.
할렐루야. 다 끝났다.
Mambo yote yamekwisha.
그래서 뭐가 끝났는지 우리가 알아야 될 거 아니에요.
Lazima tufahamu, lakini kitu gani hicho kimekwisha?
그걸 누려야 될 거 아니에요.
Lazima tufurahie kitu hicho, si ndio?
기도로 누리는 저와 여러분 되시기를 주의 이름으로 축원합니다.
Naomba mwe watu ambao mnaweza kufurahia haya yote kwa maombi.
아멘.
Amen.
자, 기도합시다.
Tuombe.
하나님 감사합니다.
Mungu, ninakushukuru.
우리에게 은혜를 주셔서 감사합니다.
Asante Mungu kutupa sisi neema.
그리스도가 필요한 사람인 것을 알게 하셔서 감사합니다.
Tumekuisha kwamba sisi ni watu ambao tunamhitaji Kristo.
그리스도를 영접하고 그리스도를 가진 자 되게 하셔서 감사합니다.
Tumempokea na ambao tuna Kristo ndani yetu.
그리고 이제 그리스도를 전할 수 있는 자가 되게 해주셔서 감사합니다.
Asante Mungu pia kutufanya wale ambao tutakwenda kuwaelezea wengine Kristo.
이번 한 주간 동안 구원의 확신을 가지는 저희들 되게 하옵소서.
Mungu, tuna wiki moja ya kuwa na uhakika wa huu wokovu.
이 복음을 전할 수 있도록 든든한 망대로 우리를 세워 주시옵소서.
Tuonyeshe Mungu kama ngome imara kwa ajili ya kuelezea watu wengine hii Injili.
예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu.
아멘.